Bahati, mimi mama yako nakuja mbele yako kukuomba msamaha. Ndio uliambia mama yako alikufa, na si hata kupenda kwa hao watu pia wakwambie, kwa sababu mimi nikusana nikakupeleka Children Home. Kwa sababu yenye nikupeleka Children Home sikuwa na uwezo, na nikaangalia yenyewe nikienda kukaa na wewe na sina vile maisha naweza kaa, naweza nikakupoteza na nitakuwa nimepoteza labda kitu ya maana, na mpango ya Mungu huwezi jua. Mungu alikuwa amekupangia maisha yako mazuri mazuri. Sasa unaona ungepoteza hiyo maisha hatungekupata tena. Ndiposa nikakupeleka huko lelewa, na ninakuomba msamaha, unisamee na ukuje unitafute. Mimi niko ready kukuomba msamaha, hata kama ni wapi TNA, kila kitu tufanye na nijue kweli wewe ni mtoto wangu, kwa sababu nikikuona hata kwa TV maybe nasimama tu kwa kichwa roho yangu nafikiria huyu tu ni mtoto wangu, inachindia kinisumbua, yani kila siku hii kitu inanisumbua, hata nashindwa nitakupata aje, sina uwezo wenye nitaenda nikutafute, nimeshindwa vile nitakutafuta. Imekuwa tu bahati mzuri ndio nione huyu pastor pia akihubiri pale, ndio nikamtafuta Pastor Yohana, ndio nikakuja kwake kwa kanisa na akasema anisaidie. So Bahati, nakuomba